Vyombo vya habari nchini vimetakiwa kuunda sera zitakazosaidia kukomesha vitendo vya unyanyasaji wa kingono unaodaiwa kufanywa na baadhi ya wahariri na viongozi wengine kwenye vyombo hivyo. Akizungumza na Mlimani TV, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri nchini Deodatus Balile amesema ukimya ndani ya vyombo vya habari ndio unaosababisha unyanyasaji wa kingono, hivyo uundaji wa sera za kijinsia utaondoa ukimya na hivyo kuchangia kukomesha vitendo vya unyanyasaji wa kingono.
Swala la rushwa ya ngono kwenye vyombo vya habari limezungumzwa kwa kiasi kikubwa, limezungumzwa kwenye tafiti mbalimbali na swala likizungumzwa lazima kuliangalia kwamba lipo halipo, lakini lina vyanzo mbalimbali. Kwa hiyo mojawapo ya chanzo chake ni ukimya ndani ya vyombo vya habari. Sio vyombo vya habari tu, taasisi mbalimbali zina tatizo hili, iwe benki, iwe polisi, iwe mahakamani, iwe wapi. Hili tatizo ni kubwa katika jamii yetu. Kwa hiyo tumetoa semina hapa na tukahamasisha vyombo vya habari kuhakikisha kwamba wanakuwa na sera za dhidi ya unyanyasaji wa kingono katika vyombo vya habari. Lakini sio swala la kuwa na sera tu, kwamba sera hizo zifanye kazi. Wasiwe nazo zikawa kwenye vitabu lakini kumbe zimehifadhiwa kwenye makabati. Kwa hiyo hili ndilo tunakwenda kusisitiza, tuwaelimishe wahariri, tuwaelimishe mameneja, tuwaelimishe waandishi kwamba wajue kwamba wanapaswa kuishi maadili. Kwa sababu ile ukiona mtu anafanya vile, basi maadili binafsi yamekengeuka. Kwa hiyo tunataka watu waishi maadili, waishi jamii iliyo bora, kwa maana ya kwamba anapomlazimisha mtu kufanya naye ngono ili ampandishe cheo, amhamishe kazi, amuongezee mshahara, basi lile ni jambo ambalo hatendi haki duniani na mbinguni.
Aidha, mwenyekiti huyo ametoa wito kwa baadhi ya waandishi wa habari hasa wanawake kuacha kutumia miili yao bali maarifa waliofundishwa katika kutekeleza majukumu yao.
Baadhi wanajilengesha, kwamba wanajilengesha ili wasifanye kazi, wapitishiwe habari kwa urahisi sana, na matokeo yake wanajikuta kwamba wanalazimika kutumia miili yao kuonekana wanafanya kazi, ili hali ujuzi waliofundishwa vyuoni na katika kwao kwenye shule za sekondari na msingi hawautumii. Kwa hiyo wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa kutumia maarifa na ujuzi na si kutegemea miili yao kuwawezesha kupata kipato.
Naye mtoa mada kwenye mafunzo yanayohusu vitendo vya unyanyasaji wa kingono kwenye vyombo vya habari yaliyoandaliwa na shirika la Internews Tanzania, Chelu Mutuzia, amesema baadhi ya wahariri wamekuwa wakipanga majukumu kwa kubagua jinsia kati ya wanawake na wanaume, hali ambayo inaweza kupelekea rushwa ya ngono, na kushauri madawati ya jinsia kuundwa kwenye vyombo vya habari.
Watu wengi wameshare katika newsroom zao, ugawaji wa majukumu umekuwa uko biased, kwa maana ya kwamba wanaume wanaonekana wanapewa majukumu yale makubwa zaidi na yanaonekana kwamba ni ya heshima ukilinganisha na wanawake. Sasa unakuta kwamba mwanamke anaweza akaambiwa labda wewe utaripoti masuala labda ya polisi au ya habari maelezo au kuna mgeni hapo nje kaongee naye, lakini labda mwanamume anaambiwa aende Ikulu, anaambiwa aende safari za rais. Kwa hiyo naamini katika hichi cha leo, kwa sababu wahariri wamehusishwa, basi watalifanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile naamini watakwenda kuwa chachu ya kuunda madawati ya kijinsia katika sehemu zao za katika vyumba vyao vya habari, lakini pia wataenda sasa kusaidia katika utoaji wa habari, kwa maana kwamba kuwapa wanawake na wanaume mtiririko sawa wa habari, kwa maana kwamba unakuta labda habari moja unakuta wanaume watupu ndio wamehojiwa kuliko wanawake. Kwa hiyo naamini huo usawa utazingatiwa katika kutoa habari na kupokea habari.
Kwa upande wake, mwakilishi wa chama cha wanahabari wanawake TAMWA Shadida Salum amesema TAMWA inafurahishwa na mijadala inayolenga kukomesha vitendo hivyo, kwani inaonyesha umuhimu wa kile wanachokipigania na kuvitaka vyombo vya habari viweke wazi miongozo ya kijinsia ili kuleta mabadiliko.
Sisi kama TAMWA tukiona mijadala kama hii tunafurahi kuona kile ambacho tunakipigania, kuna watu wengine pia wanakipigania. Lakini pia kikubwa ni kwamba kwenye huu mjadala sisi kama TAMWA tumepewa jukumu, sisi TAMWA, MCT, TEF tumepewa jukumu la kuendelea kuzifuatilia hizi sera, kwa sababu kuna vyombo vingine sera hawana, lakini wengi hawajajua kama wanazo au hawana.
Kwa hiyo tumepewa jukumu la kuendelea kuwakumbusha waandishi waendelee kufuatilia kwenye vyombo vyao, kama wanazo hizo sera waweze kuzifahamu. Na pia wamiliki na viongozi kwenye hivyo vyombo waziweke wazi hizo sera ili watu wazifahamu na waweze kuziishi kila siku. Matarajio yangu ni kuona matukio yote ya unyanyasaji wa kingono kwenye vyombo vya habari yanaondoka, kwa sababu kikubwa ni watu wanafanya vitu kwa mazoea, kwa sababu hakuna miongozo. Kwa kama kuna sera ambazo ndio miongozo wenyewe, watu wanaweza kubadilika na kwenda katika mstari ambao unatakiwa. Lolote la kumalizia ni kwamba niendelee kuwahamasisha wanahabari, mbali na kuwa hizi sera bado hazijakaa sawa, wengine hawana au vipi, lazima wawe na kujitambua. Huyu mdogo ambaye anaingia kwenye chombo cha habari ajitambue, yule mkubwa ambaye anamkuta mhariri ama mwandaa vipindi ama meneja pia atambue nafasi yake kama meneja.
Nikiripoti kutokea hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Glory Mbwilo wa Mlimani TV, Elimu Kwanza.